The Flavour DJ tena himself hapa. Yes, nakupa ladha tamtam. Tumekutana tena ndani ya episode ya 4. Ya, hii ni The Big Mouth. Bila kusahau udhamini mkubwa wa SLS Production. Yewa, tunazidi kusonga mbele, tunakata mawimbi kama hivi. The Big Mouth, picha moja la akili sana. Tukiwa bado tuko sambamba kabisa na M Cubic Professionals, wakali wa photography, video, weddings na mambo mengi kama hapo, mambo ya photoshoot indoor na outdoor kwa bei nafuu sana, unaweza ukawapata vijana.
You make me feel good.
E bwana, pia ndani ya hao hao M Cubic wanakuletea kitengo ingine hapo baba, inaitwa M Cubic Travelers. E bwana, hawa wanakusafirishia mizigo yako popote pale unapokwenda ndani na nje ya nchi, unafika mzigo wako salama kabisa.
And what you
Yes, vijana wanapatikana ndani ya mkoa wa Dar es Salaam ama jiji la Dar es Salaam, Kigamboni hapo.
I'm losing patience.
Ukitaka kuwapata basi piga simu namba 0621191942. Utani contact hapa afu tutaweza kuongea namna gani unaweza kupatana na hapa vijana tukapiga kazi. Tuzidi kusonga mbele na picha letu ila hapa wanaliita The Big Mouse episode ya 4. Tunasonga mbele kama hivi.
누구예요?
Tunaanzia nyuma kidogo ambapo alikuwa akitaka kujua sasa bwana profesa huyu Madam Henjin ameiweka wapi ile nini dash camera. Ya, jamaa anamwambia kuna kijana anaitwa Unjin ambaye baba yake ndo president wa Unjin Dial. Kijana mwenyewe huyu hapa nakwambia anaponda mali hatari yani. Pesa zake ni mambo ya alamu alamu sana, anatawanya pesa ovyo, starehe sana. Inaonekana kwamba kijana naye anahusika katika hii kesi. Ni vipi au namna gani inakuwaje? Tuzidi kwenda mbele hapo tutatambua ni vipi ye mambo inakaaje ama kijana anahusika vipi kwenye hizo kazi hapo. Kijana alishtuka anakwambia inawezekanaje? Kijana kama huyu mmoja kati ya watu wakubwa Korea anahusika kwenye mauaji. Ngoja akamwambia basi sawa, mimi niko kwenye kikao, inabidi wewe uende, mimi sitaenda na nyie. Sasa ilibidi akubali na aliondoka na madam hapo. Chango ilibidi amchukue madam ama profesa kwa ajili ya kwenda kumuonyesha sasa dash camera aliitunza wapi. E bwana, yetu macho. E bwana, tunaona ni katika tempo fulani, sehemu ambayo ndiko mama alipoitunza, lakini mama anamwambia Kang'o, naomba utunze maneno yako ama ahadi zako. Kang'o anamwambia usijali, sitakuripoti. Basi tunaona ushahidi, nadhani mwanamama aliutunza huku. E bwana, najua kuna mambo mengine unaweza kufikiria anatunza wapi, lakini watu wanatunza maovu kanisani ase. Balaa sana. Yaani mtu anakutunza maovu kwenye nyumba za dini.
고발해도 장 교수님 무죄예요.
Kang'o akamwambia hata kama usingeshawishika kunipa kifungu namba 55 155 clause ya 4 unasema hata kama mtu atahusika kuficha uthibitisho ama ushahidi kwa ajili ya kuwalinda ndugu zake, basi hatahukumiwa.
있습니다. 홍지훈 그 사람이
Lakini Hijin mwanamama akamwambia ngoja nikupe ushauri pia, kuwa makini. Kama umeamua kuichukua hii kesi, basi inaweza ikakuletea mambo mazito sana na kukuletea misala mikubwa. Kuwa makini sana. Sasa huu hapa ni ushahidi, tunaona ni nani ambaye alikuwa anataka kufanya mauaji. Sasa jamaa kama alishtuka hivi, aliona kama kuna watu wanakotaka kumpeleka siko, ilibidi aanze kujitetea. Yule profesa Yon ya daktari yule wa pale hospitali, ilibidi aanze kujitetea. Anamwambia hivi, uko serious? Usijaribu kuruka nje, unaweza ukaumia ukafa. Anambia Chaibong, anambia mpuzi unataka kufa. Chaibong anambia, wanajaribu kumzuia Chaibong. Sasa gari ilianza kupoteza mwelekeo. Wanamwambia si utoe pepa zako hizo. Inaonekana kuna karatasi ambazo watu walitaka atoe huyu jamaa ili waweze kwenda naye sawa. Daktari anamwambia hey, angalia mbele huko. Usije akagonga. Anamwambia unataka kufa. Anamwambia si utoe karatasi zako tu hizo wewe mpuuzi. Inaonekana kuna karatasi ambazo alitaka jamaa atoe. Jamaa anang'ang'ana, anamwambia tutakuua, tutakuua. Anambia wewe mpuuzi. Anambia wewe tutoe karatasi bwana. Anambia niueni kama unataka kuniua. Lakini anambia nitakuja mara nyingi kwenu yani. Kama hivyo. Anambia mpuuzi, hebu hebu hebu. Ndio hiyo anamwambia kwa makini, kwa makini.
Anamwambia amekufa. Sasa jamaa ndo alimchoma kisu Cheyun ya Cheyun ndo nadhani kuna kitu alimchoma chenye ncha kali hapo. Na jamaa akaweza kupoteza maisha. Anambia amekufa. Anambia tunafanyaje sasa? Ndio anamwambia Mungu wangu. Si. Anamwita Hijun, Hijun. Basi.
대체 그
Changho anajiuliza ni nini kilichokuwa kwenye karatasi mpaka wakapelekea kumuua huyu mtu. Akiendelea kuitazama ile clip ama ule ushahidi ambao ulikuwa kwenye ile video dash camera. Wauni walirudi kwenye gari, nadhani baada ya kuwa ameutoa mwili, lakini alipiga simu. Kuna sehemu alipiga simu.
트럭 안에 넣었어. 아니 어떻게 그럼 진짜 눈치까고 도망치려는데.
Chebong akamwambia mwili tumeutoa tumeweka kwenye buti. Sasa inakuwaje? Anambia msijali, mwili mimi nitaushughulikia. Ai, Dr. Anna alichoka akasema limekuwaje? Basi alichukua ule ushahidi lakini akasema mbona alitaja jina la Gong Jiun? Kwa nini? Kuna kitu hapa kijaenda sawa. Alishangaa huyu mtu ambaye anakuwa suspected kwamba ndio mkuu lakini jina lake halijatajwa. Inakuwaje? Tunarudi nyumbani huko kwa mwanamama sasa eh? Mama yuko na baba yake hapo anapata chakula, ghafla simu inaita. Mwanamke alifurahi. Alijua ni mume wake, akasema puuza text za ajabu ajabu. Nyie njooni muda wote. Nadhani ni wale watu wa mikopo.
미친 거 아니야?
Anambia umepoteza akili yako nini?
하자는 거야 뭐야?
Hataki hata kuja kumaliza hii kitu.
네, 사무실.
Anasema endelea kula, jamaa anakula tu huko tambi ofisini huko. Haya, anambia sasa atakuwa amekonda huyo.
아빠는 옆에
Bana na wewe si baba mkwe wake, mbona anashindwa hata kumjali akala vizuri huko? Babu kanamwambia sasa mimi mwenyewe hapa nashindwa kula wali kila siku tu eh, nitamjalije? Lakini ghafla mlango nagonga. Mwanamama akafurahi, akajua mume wake amerejea nyumbani. Anasema atakuwa lazima arudi, hawezi kukaa sana kule. Baba yake anaita ni Chang'o. Anambia Chang'o, njoo tuongee. Mwanamama anaenda kufungua mlango. Bila shaka ni wazee wa mkopo. Anambia nyie wakina nani? Anasema sisi ni watu wa mikopo kutoka bodi ya mikopo huko, tumekuja kufanya chetu, kuja kupiga search ulinzi na kuangalia mali. Anambia sisi property. Alikuja kama kuangalia thamani ya mali ili aje kubinafsisha.
네, 장인어른.
Lakini baba mkwe ghafla akampigia mkwe wake simu, anambia oya, huku wamekuja binafsishaji. Sasa binafsishaji? Ile pesa uliyokopa mpuuzi wewe. Wauni wamekuja huku. Lakini ghafla Mihao akafika akashika simu. Kaambia wewe ulikopa kwa ulienda kukopa pesa huko eh? Wewe mpuuzi, mbona unataka kuharibu familia inakuwaje sasa? Baba yake ilibidi akate simu aisee. Hapo anavimba tayari ana vibunda huko. Anasema mpuuzi amekata simu. Wajibiki kabisa huyo.
아빠도 알고 있었지?
Sasa Mio sangapi asimgeukia baba yake anambia ulikuwa unajua hii kitu eh? Ambia nyinyi wote ni wapuuzi. Ni wewe na baba wote wewe na mume wangu wote wapuuzi. Ambia hey, jamani. Ambia utakiwa uwajibike. Wewe ambia babako yuko huko sasa, anasema kweli pesa ni chanzo cha ushetani wote. Baba amechoka lakini anasema hamna namna. Inabidi akomae kuishughulikia hii kesi ili aweze kupata pesa zaidi ya kuweza kulipa mkopo huo aliokopa na pamoja na benki. Ilibidi aingie mtandaoni kuweza kumtafuta huyu Gonjion, acheki profile yake ni mtu aina gani. Mtu na Jeong ni mtu ambaye ana mambo ya kazi zake anafanya fanya za kimya kimya. Kuna mambo ambayo pia yanaendelea kwamba anapiga wafanyakazi wake. Kuna vitu alivyoona, lakini ghafla simu yake inaita. Ni Meya alikuwa anampigia. Anasema alikumbuka kauli ya Meya, mwanasheria mwepesi anaenda kupigana na kesi ambayo ni kama Goliati. Hii sentensi ni kama ina fumbo, yaani kwamba mtu mwepesi unaenda kupigana kitu kizito.
근데 그
Kama ulisoma stori ya nani yule kwenye hadithi ya Goliati, basi unaweza ukajua ni vipi mambo yaliendaje pale. Huku meya apiga simu, simu yenyewe haijapokelewa, anasema kijana. Meya na kwake, nadhani meya kuna mambo yake ana set tu, anamtumia Kang'o bila mwenyewe kujua. Sasa baba yako anarudi nyumbani saa ngapi? Kinavyonyatia nyatia taratibu taratibu taratibu. Kaleta vizawadi zawadi.
Sasa watu wamelala ni. Lakini baba mkwe nadhani alitoka. Ya. Babu kamwambia, oya, wewe mpuuzi, umerudi nyumbani unataka kufa au? Wewe ungekimbia. Sema Mio kalala.
미호야.
Aita mchumba Mio. Mama mtu katoka babeki amefilm ni gesi hiyo. Anambia, vipi unalia mchumba?
우리 미호. 걱정하지 마, 자기야.
Ambia sawa, usijali mchumba, nitakutengenezea, nitalifix ile, tutaweka mambo sawa. Ambia we mpumbafu, mpuuzi, mjinga. Nitakupiga. Ambia unataka kufanya mauaji? Unataka kufanya kesi ya mauaji? Wewe utafungwa miaka 5 jela na utoe milioni. Okay, ibidi amwache. Ambia Mio, nimekuletea kuku hapa. Na hii niambia nimekwambia nataka kula. Jana alipiga pesa zinadondoka chini pale. Baba Mungu anasema ni pesa hiyo, eh? Baba ni pesa. Ambia wewe mpuzi, pesa zote umetoa wapi? Ambia nafikiri mwanasheria anatoa wapi pesa? Kwenye ATM au? Ambia hii ni kesi gani hiyo? Ambia ni kesi gani kubwa? Ambia ni kesi kubwa ambayo anatakiwa ni solve iweze kutengeneza pesa kubwa zaidi. Ambia kwa sasa nimechoka, ngoja nikaoshe kwanza. Ambia ndai kuku. Ambia subiri. Ambia hii kesi yote umeitoa wapi? Na wewe mwanasheria mdogo tu. Ambia naweza nikawa mwanasheria mdogo, sina connection, lakini nina ujuzi.
이상하지. 일이 안 들어서 그렇지.
Ambia cha msingi hebu hesabu pesa hizo, nikitoka kuoga tupige kuku hapo tukapate na vibia bia au vipi? Babako mko muone. At least ana moyo, anasema Mungu wangu. Anasema hii ni hela yote. Mjinga atakuwa ametoa wapi? Ni shilingi ngapi kwanza? Basi mamako alishia kutabasamu tu hapo. Basi ifika mida ya kulala hapo, babako anapumua. Amwangalia mchumba hapo Mio. Yeah.
우리 아기가 지금
Unajua nini mpenzi?
아빠 소리 듣고 싶다.
Naambia usiniite mchumba. Naambia tutafute mtoto. Naambia tutafutaje mtoto wakati sisi wenyewe tu hatuwezi kujihudumia? Kwa mtoto utamleaje? Naambia tutafute hela mara moja. Naambia tafute kwanza hela, ukipata hizo pesa kubwa. Naambia wewe ndo Big Mouth. Naambia he, Big Mouth umesikia wapi hilo? Bamkwe.
자기야.
Unajua nini mchumba? Unajua kesho ni siku gani? Naambia natambua. Naambia muda unaenda kweli.
엊그제 결혼한 것 같은.
Naambia inaonekana kama tumeoana jana tu.
이상한 데 가서
Lakini kama miaka 3 sasa. Naambia kesho tupate nini? Naambia uje nyumbani mapema tu, nitakupikia hapo nani utumbo wa nguruwe. Ya China bwana, wazungu misosi yao Korea na Wachina ni balaa.
은행 대출금에 사채에 그 많은 빚 대체 언제 다 갚?
Sasa mwanamama anamuuliza utalipa lini hao loan sharks? Jamaa njoo nipe joto kwanza. Babako ni kama hawazi. Anambia hapana. Anambia hapana. Anambia kwani mimi sio mwanaume wako? Mimi sio mmeo. Natengeneza pesa nzuri. Akamwambia haya njoo basi. Njoo upate pumziko baba. Anambia ala. Kambeba. Anambia hapo hapo. Ewa kwa kitanda. Baba anongana nongana lazima taa kwanza. Bwana mambo ya wanandoa hayo. Baba anamuuliza mchumba paka losheni gani ananukia vizuri, anambia baba hajalala bwana. Ambia suni tu ataanza kukoroma koroma hapo. Mbe mtoka bana. Ambia mchumba sogea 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 stay still. Ambia aish. Ambia tulia basi. Bwana ndo mambo ya wanandoa. Basi asubuhi na mapema Kang Ho akiendelea zake kuingia ofisini. Akiwa njiani basi yuko na ushahidi ule ameweka kwenye flash. Nadhani hii ndo atampelekea meya. Bwana, nisiongee sana ama nisikuchoshe sana. Twende tukutane katika sehemu ya 5. Kumbuka hii ni wiki tumerudishwa nyuma ndani ya siku 7. Tuweze kujua chanzo cha Kang Ho kuweza kupata ajali ni nini. Twende sambamba, nisikuchoshe wala usinichoshe sana. Sina maneno mengi zaidi ya kukukumbusha tuendelea kusubscribe pale YouTube katika Lilic Studios na udhamini mkubwa kabisa wa SLS Production. Tunazidi kusonga hapa, uko na The Flavour DJs.